Shirika la Haki Yetu limefanya kikao na wanahabari ili kuzungumzia hali ya makazi katika kaunti ya Mombasa. Hii ni baada ya utafiti wao waliofanya kuhusu hali ya makazi kudhihirisha kwamba serikali ya kaunti haijawapa kipaumbele wakazi wanaoishi kwenye mitaa ya mabanda katika miradi ya ujenzi wa nyumba za kisasa za bei nafuu. Ridhiwani Juma na mengi zaidi.
We having will be paying in as
Akizungumza na wanahabari kuhusu masuala ya makazi katika kaunti ya Mombasa, John Paul Obonyo ambaye ni mwenyekiti wa shirika la Haki Yetu amesema kwamba kaunti ya Mombasa ina mitaa 243 ya mabanda, huku akibaini kwamba baadhi ya mitaa hiyo iko katika ardhi ya umma na kuitaka serikali ya kaunti kushirikiana na tume ya ardhi nchini kuzuia unyakuzi.
Tumekusanyika hapa siku ya leo pamoja na waandishi wa habari kuweza kushauriana na kupeana habari kuhusiana na masuala ya makao katika kaunti ya Mombasa. Jambo la kwanza tunapata kuwa kama shirika kile tunaangazia ni kuwa mitaa ya mabanda ambayo yako Mombasa ambayo ni 243. Tumeweza kufanya utafiti, tumegundua kuwa baadhi ya mitaa hizi ziko katika ardhi ya umma. Kwa hivyo ni jukumu letu kama washikadau kukaa na serikali na ile komiti ya land regularization kwa serikali ya county pamoja na National Land Commission kuweza kujadiliana na hao wenye ardhi kwa masuala haya. Lakini hii itawezekana tu iwapo wabunge wa Pwani wataweza kuidhinisha na kutekeleza sheria ya Land Act 2012.
Munira Ali ambaye ni afisa wa ardhi katika shirika hilo amedai kwamba kaunti ya Mombasa haijawapa kipaumbele wakazi wanaoishi kwenye mitaa ya mabanda katika miradi ya ujenzi wa nyumba za kisasa za bei nafuu.
Kulingana na ule utafiti wetu ambao tumefanya kuhusiana na status ya housing in Mombasa County, tumeona ya kwamba kuwa county government hawajaweka watu wa slums na informal settlements katika ile program ya kuwapatia nyumba ambazo ziko affordable na za kisasa.
Vile vile amesema kwamba gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amesita kuitisha kikao na wakazi wa Pakistani licha ya kamati ya seneti kumwamuru kufanya hivyo kabla ya mwezi wa Novemba mwaka huu, hali ambayo inawaacha wakazi hao na wasiwasi wasijue ni lipi la kufanya.
Kama vile waliambiwa na Senate Committee baada ya kuwa na kile kikao kule Nairobi, the governor alikuwa afaa aitishe mkutano na former Buxton tenants ili awaelezee hiyo concept ya affordable housing as has been programmed by the national government in the affordable housing program under the Big Four agenda. Na mpaka saa hii governor hajaitisha mkutano na watu wa Buxton. Alikuwa aitishe mkutano kabla ya Novemba na Disemba ndio hii imefika, so we don't know the fate of the tenants.
Aidha, John Tsuma ambaye ni naibu katibu mkuu wa wapangaji wa zamani wa Pakistani amemtaka mfanyabiashara Suleiman Shahbal kuweka wazi iwapo wakazi wa zamani wa Pakistani watapewa nafasi za kwanza katika nyumba hizo wakati zitakapokamilika.
Hili jambo la Shahbal kusema kwamba atakupatia tenant purchase ni jambo zuri, lakini sasa sisi kama former Buxton tenants hatujahusishwa na tukiliona sana likiongelewa huko nje bila sisi kufahamishwa ama kushirikishwa katika hili jambo, ndio linatutia hata wasiwasi kabisa. Maanake tukiwa kwa Senate Committee pia waliweza kuulizwa ama tuliweza kuulizwa kama kuna documents zozote, stakabadhi zozote ambazo zinaonyesha kwamba tutaweza kujapata hati miliki ya zile nyumba, guarantee yoyote, lakini kulikuwa hakuna kitu chochote. Na tukimsikia akiongelea kuhusu hii, hatujui kama ni siasa anaipiga ili aonekane kuna mambo mazuri anatupangia ama ni kitu anatupangia vizuri, lakini bado hata hajatuhusisha wala kuongelea na sisi.
Ridhiwani Juma, Runinga ya Boss.